Hii maisha imekuwa ngumu kabisa. Hii maisha mimi mzazi, mimi tu peke yangu ndio naumia kwa sababu ya mtoto yangu. Angalia saa hii nateseka, natafuta pesa mtoto asome. Longi ndio imeraruka kwa magoti. Mtu anaweza fikiria nafanya matizi nikipiga masaa longi nararuka. Hii maisha tutateseka hivi mpaka lini? Nalipia mtoto school fees, mtoto hataki kusoma. Nalipia mtoto kila kitu, namfanyia, namnunulia vitabu, namnunulia kila siku, nimemwandikia KDF mbili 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 mbili. Nataka mtoto yangu asome, mtoto hataki kusoma. Sasa mimi nashindwa, mimi nateseka hivi mpaka lini? Ndaumia hivi mpaka lini? Naongea na unafika, unatokea wapi?
Baba, nilikuwa nimeenda nyumbani huko, lakini nilikuwa nakuja kutafuta, lakini sikukupata, ndo nakupata hapa sasa hivi.
Eh. Wewe unajua wewe maneno yako imenishinda kabisa. Juzi mwalimu amepiga hapa simu, umechoma shule. Leo tena ndio hii umekuja. Sasa ni saa ngapi? Wacha niangalie kwa saa. Ikiwa kama haijafika nini saa 10, kiboko yenye uko unapata hapo.
Mzae, unajua sasa saa hii ni vile wanatufukuza shule, saa hii wamenituma karosni ya nini ya shule.
Ati nini? Karosi.
Karosni.
Ndio nini? Hao watoto siku hizi wako wanaongea vitu gani yenye mimi sielewi? Hao watoto mimi wamenishinda. Ni mko mnaongea vitu gani?
Hiyo ni sheng mzae.
Shengi sisi tunajua shengi. Sisi tumesomea shengi wapi? Nyinyi siku hizi masomo shengi iko kwa syllabus. Shengi kwa syllabus. Eh? Mimi nitakutandika vibaya kabisa. Unataka nikufe kama mimi bado kijana hivi unipate nimeangi kwa miti juu kwa sababu ya kunini ya kung'ang'ana na wewe kunisumbua akili. Eh?
Pole mzae, unajua si mimi ni vile mimi na yani mimi si ati mimi nimetaka kutoroka shule.
Ah, mzee Adumba, mambo vipi?
Eh, Jonte bwana.
Ah, mzee naye kwa unafanya nini hapa tena?
Mimi na usiite mtoto yangu kondo, tutakosana.
Oh, ah, pole
Usiite mtoto yangu kondo.
Wewe
pole mzee Adumba,
Eh?
nitakuchapia hapa saa hii.
pole mzee Adumba.
Eh?
Pole mzee Adumba.
Eh.
Huyu mtoto wako uenda shule kweli?
Mimi nashindwa hao watoto siku hizi Jonte, hii masomo yetu tulikuwa tunasoma.
Bana sisi tumesoma tu. School fees ilikuwa inatusumbua. Sasa unatafuta fees kadogo ndio shule unasumbua kijana.
Mm.
Leo kijana kwanza jana nimempata pale kile msitu. Wewe nataka kwa pale kwa kona ile.
Eh.
Alikuwa na mtoto kile katoto huyu bwana jina class 5 ama ni wangapi na huyu ni wa mtu wa 8 bwana.
Hatumempata mtoto.
Mtoto wa shule bwana. Sasa kama shida imekuwa kwako bwana.
Sasa Kaswende, wacha nikuambie, Kaswende, unaita nani mzai?
Ah, mzae.
Wewe umeniona kuna ndevu unaniita mzai. Mimi ni rika. Mimi ni rika.
Mzae, ona, unaona mwalimu alitutuma yani tufanye science. Tulikuwa tuende matunda zingine hapo, lakini akanichagua mimi.
Eh.
Unajua mimi ndo prefect mkubwa sasa wa class yetu.
Eh.
Sasa wakaniamua na tukaamushwa mimi na monitor.
Oh, sasa science imeanza kuwa kwa landana. Science imeanza kuwa kwa landana.
Ulikuwa kwa nini pale kijana? Wewe prefect unafanya nione vitu umevaa hivi.
Sema ukweli, sema ukweli. Unajua tukapo wawili huwezi kutushinda. Hauwezi kutushinda, tutakutandika.
Huyu didi tunanyonga takatia dogi huko ingi kule.
Na huko unaongeanga nini? Wache nilete kiboko.
Leta bwana.
Ah, mzae,
Wewe
Mshike
mzae.
wale baka wane.
asitoroke, mshike asitoroke.
Huyu uko na toki huyu.
Mzae.
Ulikuwa kwanza buda ulikuwa wapi wewe?
Mzae.
Ulikuwa wapi wewe?
Mzae.
Ulikuwa wapi?
Mshike asitoroke.
Buda ulikuwa.
Eh?
Ulikuwa.
Wewe mzae.
Ulikuwa.
Unafanya nini?
Pole, pole baba.
Ulikuwa.
Pole, pole sitakuita mzae tena.
Ulikuwa.
Pole.
Watoto utasoma, utasoma, utasoma.
Pole. Ah, nitasoma, nitasoma.
Nataka usome, unataka kusoma ukuwe nani?
Nataka nisome kwanza nikuwe kama wewe baba, lakini sasa
Ukwe kama mimi. Ukwe kama mimi. Mtoto ananikata, ukwe kama mimi.
Wewe kama engineer bwana.
nataka nikuwe engineer wa ndege. Nikutengeneze ndege.
Ah, toka, toka, toka.
Enda, enda shule, enda shule.
Toka.
Kimbia, kimbia shule.
Jonte, kuja hapa kwanza tujamaliza. Mimi nashindwa. Sasa teseka hivi mpaka lini kweli?
Ni kwanza nani akajuzi huyu nani kauli wangu huyu.
Eh.
Imenipa school fees yote bwana.
Eh.
Amekuja hapa saa 7.
Eh.
Tumefukuzwa shule. Saa 7, saa 7, saa 7.
Lakini nimempiga, unaona?
Ile viboko zijaingia bwana.
Sijakuwa nyuma, nimeshika, nimeshika, nimeweka, nimeweka, nimeweka. Wanyama ya serikali huko.
Huyu jamaa kwa kupiga huyu kwa mimi niko sasa nifanye niende koroga mahali huko.
Eh.
Jipeleke school kwa shule.
Sasa unaona kitu yenye ndafanya?
Eh.
Eh? Huyu mtoto nataka tu siku nyingine atafanya makosa, si ndio?
Eh.
Nachukua msumari inchi 6 nimpigilie kwa miti.
Eh. Na utafanya hivyo hata una
Eh? Wacha vile mnasema ati Yesu alipigwa ati na msumari inchi 6, tutaweka kwa miti.
unaongea nini? Mimi kwanza kati wangu ule.
Mm.
Nafanya nimpeleke kwa karenge mkarange kama mandazi huyu. Nipendwe kumpendwa na vishana na pendwa tu kwa supu moto huko.
Mm.
Ushike hivi ni nipendwe nipendwe nipendwe. Niwafukuze na mamake watoke hapo waende.
Ni unaona mama Kaswende alienda. Na mimi nikakaa nikasema Kaswende, juu ni mtoto wangu nampenda, ni damu yangu.
Nani enda wapi?
Hizi damu ya umbo ni mtoto damu yangu mwenyewe. Na tena jina Kaswende ni jina ya babu yake.
Ama sijui ni vile babu yake.
Ni kama babu yake alikuwa kiburi shule.
Unajua babu yake alikufa kaswende. Si kupenda kwake.
Eh.
Sasa na babu yake naye kabla hajakufa akasema niweke mtoto wangu na kaswende.
Kaswende.
Sasa ikabidi kumbe jina ya nini ya mababu ni mbaya sana.
Hata mimi unalia kama babu yake alikuwa tu mtu mzuri.
Eh.
Lakini sasa anapenda wanawake, anapenda mapenzi.
Hmm? Ah, mimi nakwambia ndugu yangu.
Sasa una nini kile analia. Juzi juzi nimemnyorosha kimtu nasikia.
Ay, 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 watoto wa siku hizi.
Sijui nafanya nini. Lakini jima kike esi tafuta umu makoro.
Sawa. Wewe fanya hivi, eh? Kesho pitia hapa, kuna mission nataka tuende na wewe. Umesikia?
Sawa.
Hapa tu ndio mimi natulia, eh? Hapa hivi natulia, nikimaliza kazi yangu jioni natulia.
Ukitafuta sigara hapa.
Eh, hapa sivuti sigara, sivutingi sigara bana.
Ah, hii popote mzee kase. Ah, popote mzee aliumba.
Sasa wewe fanya hivi, eh?
Eh.
Pitia hapa kesho, nataka mission tuende mahali.
Saa ngapi hivi?
Kuna kamama kakishagi, eh, anaitwa Wambui, keupe kama mapera, eh?
Eh.
Nataka tuende huko kesho saa 12, eh?
Eh.
Mzee yake atakuwa saa 12, aliniambia tuende saa 12 na dakika 5.
Tano.
Ukuje tuende huko. Sawa?
Eh.
Nataka replace mama Kaswende, sawa?
Eh. Ah.
Arudi hapo haraka.
Tutakaa tu huko bwana, tutapita pote tutapigwa bwana.
Hapana, tena unaanza kuja maji.
Ah, sawa. Sasa mimi kesho.
Sawa, wewe nini? Wewe chukua, tembea vizuri kabisa.
Sawa.
Na ulale vizuri.
Mimi kesho nafika kile kileta noma.
Lakini mambo na watoto hiyo tutaka tuongee, sawa?
Ah. Sawa mzee.
Haya.
Haya, kesho.
Kesho tuonane.